Klabu ya MC Alger imewasiliana na management ya winga Kibu Denis Prosper ili ipate saini yake kuelekea msimu ujao na mazungumzo yameanza. Kibu Denis kwa sasa yupo nchini Marekani akipambania mchakato wa kucheza soka nchini humo akitokea Simba. Kibu Denis amekataa kushiriki michuano ya CHAN 2025 kwa sababu ya kupata nafasi za kupambania kucheza soka nje ya nchini Marekani, ambapo wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na Kibu Denis, lakini safari hii inaelezwa kwamba Kibu Denis baada ya kufanya majaribio kunako klabu moja nchini Marekani, basi klabu ya MC Alger ya Algeria imeweza kutuma ofa kwa management yake ili iweze kupata saini ya mchezaji huyo kwenda kutumikia kunako klabu hiyo, ambapo Kibu Denis ambaye amekuwa akifanya hivyo kila msimu unapoanza, basi yeye mara nyingi anakuwa hayupo nchini na wala hayupo klabuni. Wenzake anafanya pre-season, basi yeye anakuwa anafanya mambo mengine, lakini baadaye msimu unavyoanza, basi yeye unamkuta tena naye amesharudi kwenye ligi tena ya Tanzania. Na safari hii Kibu Denis kwa sasa ambapo sasa kwa Kibu Denis kama ataweza kuondoka kunako klabu hiyo, basi Kibu Denis atakuwa amelamba dili nono, kwa kuwa kwa sasa Kibu Denis alishindwa kuungana na wachezaji wenzake kunako timu ya taifa ambayo inajiandaa na michuano ya CHAN, ambapo yeye ni miongoni mwa wale wachezaji ambao walitakiwa kuwemo kwenye kikosi, lakini alikataa kushiriki kwa kuwa alikuwa anafanya majaribio kwenye klabu moja huko Marekani ili aweze kujiunga. Hivyo ndoto yake ya kuweza kucheza nje ya Tanzania basi inaweza ikatimia, kwa kuwa kwa sasa amegoma kabisa kujiunga kucheza michuano hiyo ya CHAN ambapo timu ya taifa ya Tanzania itashiriki kama mwenyeji, ambapo michuano hiyo inaandaliwa na nchi tatu, yani Tanzania, Kenya na Uganda, na Tanzania ndiyo akawa ndio mwenyeji wa kwanza kwa ufunguzi wa michuano hiyo. Lakini kwa Kibu Denis ameonyesha nia kabisa kuto kuendelea kucheza na kunako klabu hiyo. Kibu Denis ambaye anakipiga kunako klabu ya Simba basi alionyesha matamanio yake kutoka nje ya klabu ya Simba baada ya kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano.